Je, unafahamu kwamba kuna mambo matano yanayofanya upendo kuwepo zaidi katika mapenzi ya kitandana, yaani kutombana? Unapokuwa unayafanya haya mambo, upendo huwa unaongezeka katika swala la kufanya mapenzi ama katika swala la kukukumbuka endapo kama utakuwa mbali, hali hiyo itamfanya mwenza wako kuhisi kwamba anakutamani kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unayafanya haya mambo ukiwa naye. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo matano ambayo nitaweza kuyataja huwa yanafanya upendo kuongezeka katika swala la kufanya tendo la ndoa ama katika swala la kukupenda zaidi katika kufanya au katika kutombana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba ni muhimu sana kuyafanya haya mambo ili uweze kunogesha upendo kwa mwenza wako. Jambo la kwanza, kunyoana sehemu za siri. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utakuwa unamnyoa mwenza wako sehemu za siri, yani mnanyoana nyote kwa pamoja, hali hiyo inamfanya mwenza wako kuhisi amani na pia inamfanya mwenza wako kukupenda zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unamnyoa, mtakuwa mnapiga stori za mahaba. Hali hiyo itafanya upendo kuongezeka zaidi na kuonekana kama unamjali mwenza wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hili jambo kwa sababu linafanya upendo kuongezeka maradufu. Na pia namba mbili, kukumbatiana wakati mmejilaza. Mnapokuwa mmejilaza mnakumbatiana, na ule mkumbatio sio mkumbatio kumkamata kawaida, hapana, unamkumbatia kabisa na itapendeza zaidi mkiwa uchi, na itamfanya mwenzako kuhisi au kutamani joto lako. Ni mbinu mojawapo ya kufanya upendo kuwepo katika swala la kukuwazia mapenzi au katika swala la kukupenda zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivi. Na pia jambo lingine, kuchezeana katika sehemu za asili. Kuchezeana katika sehemu za asili sio lazima eti muwe mnataka kutombana ndio mnachezeana, hapana. Inaweza nyote hamna hisia ya kufanya tendo la ndoa, lakini mnaweza kuwa unamchezea mwenzako, hali hiyo itamfanya mwenzako kukupenda zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unamchezea sehemu zake za siri. Na pia jambo lingine, kupigana denda motomoto. Unapompiga denda motomoto mwenza wako ni ishara ya upendo, na huwa nashangaa kusikia mtu anakuambia nina kinyaa katika swala la kupigana denda. Mapenzi ni uchafu. Unapokubali kuingia katika mahusiano, kubali kwamba umeingia katika uchafu. Kwa hiyo hakikisha mnapigana denda moto moto, hali hiyo zitamfanya au hali hiyo inamfanya mwenza wako kuhisi kwamba anapendwa zaidi na upendo utajengeka maradufu. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Na pia jambo lingine, kushikana shikana katika sehemu za hisia. Kuna sehemu ambazo unajua mwenza wako ukimshika anapata hisia, unakuwa unamshikashika mara kwa mara. Hali hiyo itafanya upendo kuongezeka ili mwanaume ama mwanamke aweze kukupenda zaidi katika swala la kufanya mapenzi kitandani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba hii au haya mambo ukiwa unayafanya mwenza wako atakupenda zaidi. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki kwa namba ya WhatsApp 0658595219. Kama unahitaji video za mapenzi utaweza kunitumia WhatsApp, nitaweza kukutumia hizo video. Asante.